Hata wewe ambaye huenda labda unaishi na mwanamke ambaye amekuzidi umri, endelea kumpenda.
Na yule ambaye ndo tumeanza kuwapenda pia.
Ndio, hata wewe mtangazaji, kama umempenda mdada ambaye amekuzidi umri, amekuzidi age, wala mtu asikushauri kumwacha. Sasa huyo mwenye umri mkubwa unataka olewe na nani kama sio wewe? Eh? Unataka aolewe na nani kama sio wewe? Upendo hauangalii umri. Mungu anachokiangalia, anaangalia upendo. Mmependana? Na unajua kama mmependana, mzazi hana power, hana nguvu. Yaani kwa watu ambao wamependana, mzazi hana nguvu. Na ndio maana binti wa kike na kijana wa kiume wanapokuwa wamependana, wanapopeleka taarifa kwa wazazi, wazazi wao wanasikiliza hao watoto wanataka makubaliano yao.
Makubaliano yao.
Kwa hiyo hata mzazi anaweza akaweka pingamizi kwamba mimi sitaki huyu binti yangu aolewe na mtu fulani, lakini kama wamependana, usipofanya hivyo utashangaa binti yako amepigwa mimba. Hey, amepigwa mimba na kijana. Kumbe ungejua ni bora ungemsikiliza, ameshakwambia amempenda. Kwa mfano, nitoe mfano labda unakuta labda mwingine labda ni dini tofauti. Lakini wamependana. Sasa kwa sababu wamependana, wewe huwezi kuingilia pale. Unachotakiwa kufanya ni kuwasikiliza au kuwaelimisha au kuwashauri. Kwa sababu wewe unaweza kusema okay, hawa watu wamezidiana umri, sitaki hiyo ndoa ifungwe, sitaki waoane. Wewe ni nani? Wewe sio Mungu. Bado tuko duniani hapa, sio mbinguni. Duniani sio mbinguni.
Kuna watu ambao wanasema kwamba mara nyingi ukipendana na mtu ambaye amekuzidi umri kuna vitu utavikosa. Kwa mfano, ukisoma comment nyingi ambazo zinapinga Kajala na Harmonize kuingia mpaka kwenye ndoa, sababu bado hawajaingia by the way, lakini wanaopinga kwamba wasije wakaingia kwenye ndoa wanasema kwamba Harmonize atashindwa kupata watoto wengi kwa Kajala kwa sababu Kajala tayari umri unafika ukingoni.
Hapana. Nina maandiko mengi hapa. Ukisoma habari za Ibrahimu, Ibrahimu ukianzia Mwanzo 40 na kuendelea huko, ukisoma vitabu vingi vinazungumza kwamba Abrahamu alikuwa na umri mrefu sana, alikuwa na miaka mingi sana, na mke wake pia alikuwa na umri mrefu sana. Labda nichukulie tu mfano. Kwa mfano labda mtu wewe mwanaume na miaka labda 90 kwa mfano, halafu mwanamke labda na miaka 70 au 80. Unajua sisi wanadamu tunafikiri kushindwa, lakini Mungu yeye hafikiri kushindwa kama sisi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hao watu wameolewa katika umri mdogo, lakini bado wanaweza wakazaa. Labda niseme tu kwa mfano, hao wanaosema kuhusu Harmonize na Kajala kuhusu umri, hao wanapoteza muda. Kwa sababu Mungu kama Mungu, yote yanawezekana kwa Mungu.
Kama ameamua wawe pamoja, si?
Yaani kama ameamua kwamba Kajala na Harmonize kama wameamua kwamba sasa tunaamua kufunga ndoa au tumeamua kutoka ndani yetu, ndani ya mioyo yao wakiamua, mtoto anazaliwa, watoto wanazaliwa.
Sawa sawa. Kuna sehemu pia ambazo watu wanazitumia kama udhaifu kwa Harmonize, kwa sababu kuna nyimbo aliyowahi kuiimba pia ndani yake. Wakati anaimba ile nyimbo yake akawa amezungumzia swala la labda watu wengine wanamuona amechelewa kuja mjini, ndio maana ameamua kumpenda bibi, lakini anakuambia yeye umri kwake ni namba, haangalii hilo swala. Unahisi si hata Harmonize mwenyewe kama vile anaona au nakosea nini, mbona watu wote wanapinga?
Hapana, unajua mimi naweza niseme kitu kwamba kwa mimi ambavyo mimi naona ambavyo mimi naelewa, Harmonize si kwamba labda amekosa wanawake wengine. Hapana. Unajua huwezi kumpenda mtu.
Na kwa lile jina wapo.
Sikia, huwezi kumpenda mtu bila sababu. Umeelewa? Hata wewe mtangazaji huwezi kumpenda binti bila sababu. Ukiona mdada umemwendea amekupenda, kuna kitu amekipenda, na hawezi kupenda kila kitu. Kuna kitu ambacho kimemvutia kwako. Kwa Harmonize kuna vitu ambavyo vimemvutia kwa Kajala.
Kumbe inawezekana hata mtu anaweza kama amependa kitu kimoja tu, lakini vingine vyote vikawa haviko sawa.
Huwezi kupenda kila kitu alichonacho mwanamke, hata mwanamke hawezi kupenda kila kitu alichonacho mwanaume. Unajua mwanamke anaweza kumpenda mwanaume kumwangalia kifua chake. Mwanamke pia anaweza kumpenda mwanaume anavyotembea. Kadhalika kwa upande wetu sisi wanaume, unaweza kumpenda mwanamke kwa sababu tu labda jicho lake, mdomo wake, shingo au akitembea. Unajua mwanaume na mwanamke tofauti, wewe mwenyewe unaelewa. Tumeumbwa tofauti.
Kuna jamaa ambaye yuko hapa nyuma ambaye alikuwa anajaribu kunielekeza baadhi ya vitu kabla sijafanya hata hii interview. Amekaa nyuma hapo kwenye bench. By the way namuona na anacheka. Bwana Has_Billion ni vile hamuoni tu. Alikuwa anazungumza pia mambo mengi kuhusiana na hivyo. Yeye anapenda wanawake wenye maumbo makubwa ambao wamejaliwa kuwa na viuno vikubwa. Anapenda hivyo. Kwa Harmonize Kwa kuangalia kwa kawaida, unahisi amempenda Kajala kwa sababu tu labda ya umbo lake, ama kwa sababu hajaweka wazi, inawezekana tusifahamu
Unajua naweza nikaongea kwa kubahatisha, lakini ninavyoona, unajua Kajala ana akili. Kajala ni binti ambaye anajitambua. Kajala ni mtu ambaye ana akili. Kwa Harmonize ameangalia akili alionayo Kajala.
kwamba itawapeleka sehemu,
Nakwambia watafika mbali, Kajala na akili. Na kwa sababu Kajala na akili, Harmonize amekuwa makini kwamba unajua sio kwamba labda Harmonize ameanza tu na Kajala. Amekutana na watu wengi. Ukikumbuka na yule mzungu yule, umeelewa? Kwa alichokiangalia Harmonize in short, akili. Kajala ana akili.
na hicho ndio kitu ambacho kimemvutia.
Na hicho kimembeba. Kajala kimembeba. Kwa Harmonize kimembeba sana. Kwa hiyo Harmonize alipiga mahesabu kwamba nikiwa na Kajala, siwi tu na Kajala kwa sababu ana muonekano fulani, siwi tu na Kajala kwa sababu ni mtu fulani au maarufu. Nakuwa na mtu huyu kwa sababu ana akili. Amekuwa na mtu yule au yuko na mtu yule kwa sababu ana akili. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kilichomvutia Harmonize sana ni akili, kwa sababu anajua kabisa kwamba kupitia Kajala atapata faida. Atapata faida. Yaani kupitia Kajala Harmonize lazima afike viwango fulani.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, kwa kuhitimisha kwenye swala la utofauti wa umri sasa, kuna baadhi ya watu ambao wanasema ni vibeni 10, wanaitwa vibeni 10 kwa sababu tu ya umri. Unakuta mwanamke ni mkubwa, kijana amempenda mwanamke mkubwa afu yeye ni mdogo, anatumia ile chance ya kuwa na yule mwanamke kwa ajili ya kutengeneza uchumi. Hii dhamira ya utofauti wa umri na hilo jambo tunaliweka vipi?
Mimi narudi tu kwenye pointi yangu pale pale kwamba unajua mambo ya umri, na nikianza kusema kwamba labda huyu jamaa labda kuna vitu amevifuata labda hela nini, hata Harmonize sio kwamba hana hela, hela anayo. Umeelewa eh? Hela anayo, ni siri yake, na shilingi ngapi ni siri yake. Lakini hata Kajala sio kwamba ni mtu ambaye yupo tu. Kwa wale watu wamekutana wote wana network. Wote wana network ya economic, ya uchumi. Umeelewa? Kwa ni watu ambao unaweza ukamwona Harmonize kama vile ni mdogo, anaweza kawa mdogo kwa umri, lakini akili kawa ni kubwa.
Ikawa ni kubwa, wanasema imepevuka.
Ikaweza kumbeba nani yule mwanamke.
Sawa sawa.
Mimi sijaelewa malengo yao ni nini zaidi, lakini Mungu tu awasaidie, mipango wanayoipanga ikapangike ikae vizuri.
Mtumishi wa Mungu, tunatambua kwamba Kajala ni Mkristo na ni mtu ambaye anasali kanisani kwenu.
Yes.
Mmekuwa ni watu ambao mnawafundisha vitu vingi kuhusiana na swala la maisha na mambo mengine. This time tatizo lililopo kwa baadhi ya watu ambao hawaelewi sana ni Kajala kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na mwanamuziki Harmonize ambaye ni mtu kwanza wa dini ya Kiislamu, lakini kingine pia ni mtu ambaye ni wa kidunia. Tutegemea labda ataingia kwenye mahusiano na watu ambao labda wanahusiana na masuala ya dini pale kanisani labda na sehemu ambazo zinahusiana na hizo, labda wafanyabiashara hawajihusishi kabisa na muziki. Ili tunaliwekaje?
Okay, ndugu mtangazaji, labda mimi tu nikwambie ukweli. Unajua, kwa mfano unaweza kawa na waumini ambao ni wa dini nyingine, lakini labda wamekuja kusali pale, lakini unajua iko hivi, hiki kitendo cha Mkristo kumpenda mwenye imani nyingine tofauti na ya kwake sio dhambi. Unajua sio dhambi kwa sababu gani? Dini, yani kwanza mwanamke hana dini, number one. Mwanamke hana dini.
Mwanamke ana dini.
Mwanamke hana dini. Mwanamke anaweza kaolewa na mtu yoyote. Na pia mwanamke Mungu anamuona kama mbeba ndoto za mwanaume. Yaani manake hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa bila mwanamke. Hakuna mtu ambaye anaweza kufaulu bila mwanamke. Kwa hiyo dini hizi haziwezi kutufanya sisi, yani wewe ushindwe kuoa upande wa pili. Mimi nimeshuhudia watu wengi, Muislamu anamuoa Mkristo na Mkristo anamuoa Muislamu. Ni makubaliano tu. Makubaliano yakiwepo wala hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote. Makubaliano tu.
Kwa hiyo tunachokiangalia zaidi ni makubaliano.
Yaani hapo ni makubaliano. Kwa sababu gani? Huwezi kuishi na mwanamke hata kama ni imani yako, huwezi kuishi na mwanamke kama hamjakubaliana. Lakini kama mmekubaliana, hata kama ni wa dini tofauti, maisha yanaenda. Ni wangapi wanaishi? Wapo wengi wanaishi. Huyu unakuta ni Mkristo, huyu unakuta ni Muislamu, au huyu Muislamu ameoa kwa Wakristo, au Mkristo ameenda kwa Waislamu. Unajua Mungu hana dini. Watumishi hawaelewi. Mungu hanaga dini. Mungu anatazama moyo umebeba nini. Ni kweli Mtu mwingine anaweza kukwambia inabidi wa imani yako. Ni kweli, sawa, kama unataka kuoa wa imani yako pia ni vizuri. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu, umempenda mtu wa dini nyingine tofauti na imani yako, mmekubaliana na mnapendana, nawapa go ahead. Mimi siwezi kumzuia mshirika wangu mimi asiolewe na Muislamu niendelee kumbana tu hivi. Mimi nitamshauri, nitamwambia mwanangu, kuna moja mbili, kuna tatu iko hivi. Kwa hiyo nitamshauri pale ushauri wangu. Baada ya pale nitamwachia homework amalize mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni ya watu wawili. Siwezi kumfungia mimi mlango. Kwa mfano, amepata lizungu huko Omani, Uingereza, ni Muislamu. Mimi nitamwambia bwana, achana naye. Nataka fungu la 10. Fungu la 10 linatakiwa. Fungu la 10 linatakiwa. Lazima.
Tumishi, umenifanya nicheke.
Unajua ngoja nikwambie kitu. Mimi nimeamua kunyosha kwa sababu mimi kuna siku nililetewa kwenye hema langu, kwenye huduma yangu nililetewa Waislamu watatu.
Watatu.
Mwanamke na wanawake hawa wawili, wakawa wako watatu. Wakaniuliza, baba, si tumekuja.
Umesema mwanamke na wanawake.
Naomba nisikize vizuri. Nililetewa wanawake watatu. Wote ni wa dini hii, imani moja, Waislamu.
Mmoja.
Sasa mimi sikujua ni kitu gani kimewasibu au ni vitu gani wamekuja mimi kwangu ili niwashauri. Wakaniambia wao wameolewa kwa mwanaume mmoja. Mimi nikawauliza, kwani shida ni nini? Wakasema tumekuja tushauri, yule mwanaume kaokoka. Sasa inavyoonekana sasa sijui atatufukuza. Mimi nikawaambia hivi, yule mwanaume hatawafukuza.
Alikuwa ni Muislamu akabadilisha dini.
Nikamwambia yule mwanaume hatawafukuza, lakini nyie kama mnampenda mtaendelea kuishi naye, lakini kama kitendo cha yeye kubadilisha dini kinawakera au kinawaumiza, nyie ndio mtaamua, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote duniani anaweza kumlazimisha mwanamke. Hata hawa vijana ambao wanajifanya ni mabingwa wa kutongoza, akishamwendea binti, binti akikataa, mimi ni mwanaume naelewa, nimepita huko mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yule mwanaume anaachana naye. Hatuna ile roho ya kulazimisha. Lakini binti akikuhitaji wewe mwanaume, hey, nakwambia hivi, labda uwe na Mungu tu, utaliwa, utachukuliwa. Labda uwe na Mungu wa majeshi, uwe na Mungu wa Ibrahimu. Kama huna Mungu, nakwambia atakupata tu, kwa sababu wanawake Mungu amewapa nini? Amewapa nguvu ya ushawishi. Ndani yao kuna nguvu ya ushawishi. Hata sauti tu ya mwanamke, sauti ya mwanamke na sisi ni tofauti. Sisi sauti zetu sisi wanaume za vyake, lakini sauti za wanawake ni za kubembeleza.
Napiga kelele sana.
Na nukuu kwenye Bible, kitabu cha Waamuzi, ukiangalia habari za nani, za Samson. Samson alikuwa ni mtumishi wa Mungu toka kuzaliwa kwake.
Na
Ndio, toka kuzaliwa kwake Samsoni alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuja kupigwa target moja tu na mwanamke anaitwa Delila.
Chari.
Delila sio mchezo. Usicheze na mwanamke. Mwanamke ni hatari, ni kiumbe hatari sana. Ukiishi na mwanamke vizuri, maisha yako yatakuwa marefu, lakini ukiishi na mwanamke kwa kumpimia, kwa kumtafiti, utakufa kabla ya wakati. Ndio maana unakuta wanaume wengi wanakufa mapema. Kwa sababu gani? Hivi viumbe hawajui namna kuishi navyo.
Vichunguza sana ni hatari.
Kiumbe kinachoitwa mwanamke, mwanamke amepewa power, amepewa nguvu. Na ndio maana mimi huwa nasema hivi, ukiona mwanaume ameoa mwanamke, haijalishi ni dini tofauti, ni imani yake au sio imani yake, wakikaa ndani ya miaka 5 bado maisha, network ya maisha haijakaa sawa. Mwenye shida pale ni mwanamke.
Usisahau kusubscribe, kulike na